Naam, bismillahi rahmani rahim. Albabu thani. Alhamdulillah, tumeingia katika mlango wa pili. Aladhkaru ba'da almaktubati, nyiradi baada ya swala ya faradhi. Muqaddimatul adhkar, utangulizi wa adhkari. Fa'lamu ayyuhal mu'minun, fahamuni waumini, anna mimma amarana Allahu, hakika miongoni mwa yale ambayo Allah ametuamrisha, biitianiha baada salati, kuyaleta na kuyafanya na kuyatekeleza baada ya swala ambayo ni maktuba ya faradhi. Al-adhkaru ni dhikri mbalimbali, nyiradi, wiridu al-auradi, dhikrul adhkaru. Biqaulihi ta'ala, ni kwa sababu alisema Mwenyezi Mungu, fa idha qadaytumus salata, na pindipo mmalizapo swala, fadhkurullaha qiyaman, mtajeni Mwenyezi Mungu itakapokuwa mmesimama, wa qu'udan, na hata mmekaa, wa ala junubihim, na hata kama sawa mmelala, nyinyi mtajeni Mwenyezi Mungu. Bimaana ni hali zote, hali zote. Mtu kasimama, mtaje Allah baada ya kumaliza kuswali, umekaa baada ya kumaliza kuswali, umelala baada ya kumaliza kuswali, mtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Suratun Nisa aya 103. Waqala, akasema, innani ana Allah, hakika mimi ndiyo Allah, la ilaha illa ana, hakuna mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi. Faabudni, niabuduni nyinyi, sawa. Wa aqimi salata lidhikri, na kisha msimamishe swala kwa utajo wangu. Baada ya kumaliza kuswali ntajeni. Waqala ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema, fa idha farakta, na unapomaliza, fansab, basi ila rabbika faragha fansab, wa idha faraghta fansab, ukishamaliza basi tawanyika, uondoka. Wa ila rabbika farghab, na bado kwa Mola wako jirekebishe, kwa maana jipendekeze kwa dhikri. Waqala ta'ala aidan, Mwenyezi Mungu anasema, wasabbi bihamdi rabbika, na utakase kwa jina la Mola wako, kabla tului shamsi wa kabla ghurubiha, kabla ya jua kuzama, la kuchomoka jua na kuzama kwa jua, mtakase Mwenyezi Mungu. Na ni hali sawa za wakati, kwa maana kula wakati mtaje Allah, iwe ni taqibi nini baada utaqibi, mtaje Allah baada ya swala, kabla ya swala, kumtaja Allah wala hakuzingatiwi baada ya swala tu. Fafi hadhihi alaya asharifa, katika aya hii hizi ambazo tumezileta hapa, alimna, tumefahamu anna Allah ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye huwa alladhi amarana, yeye ndiye aliyetuamrisha sisi biitiani al-adhkari, tulete adhkari baada al-maktuba, baada ya swala ya faradhi. Fala budda idhan, hakuna budi, ni lazima anna al-adhkara sawa. Fala budda idhan anna al-adhkara ba'da al-mafrudha, hakuna budi tufahamu kwamba hizi adhkari baada ya swala ya faradhi ni sunnatun muakkadatun, ni sunna iliyokokotezwa, sunna iliyosisitizwa, sunna ya ulazima bila inkari, pasi na mapingo ya mwehu yeyote. Anayepinga haya ni mwehu bunu mwehua. Wala yumkin lilmuslimi, sawa, wala haipasi muislamu yeyote alaqili alarifi billah, mwenye akili zake, mwenye kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume, an yazama annaha bid'a, adai kwamba kufanya adhkari ni bid'a bid'a bid'a. Asije akajitokeza mtu yeyote mwenye akili. Kinyume na hapo, anakuwa ni mtu punguani, taakhira unusu, na hana maarifa kabisa, qalilul bidhaa, hana utambuzi maskini. Kwa hiyo asije akadai mtu yeyote kwamba suala hili ni suala la bid'a. Sawa. Wakad allamana Rasulullah, hakika Bwana Mtume ametufundisha aksama sunani, aina nyingi ya sunna. Akasema as-sunnatu sunnatani, Sunna ziko aina mbili, tuna sunnatun fi faridhatin, kuna sunna inayotaalaki faridha, na kuna sunna fi ghairi faridha, na kuna sunna inayo fanywa nje na faridha. Wa sunnatu allati, na sunna ambayo fi faridha, ambayo ipo ndani ya faradhi, asluha fi kitabillah, asili yake imo ndani ya kitabu cha Allah. Akhdhuha ahadun, kuichukua ndilo jambo la usahihi. Watarkuha dhalalun, sawa, uongofu ni kule kuichukua sunna na kuifanyia kazi. Watarkuha, na kuiacha ni upotevu. Wa sunnatu allati laysa asluha fi kitabillah, na sunna ambayo wala haikuelekezwa katika kitabu cha Allah, al-akhdhu biha fadila, kuichukua na ukaitendea kazi, hilo ni bora. Watarukuha laysan bi khatia, na kule kuiacha wala si kosa. Shida iko wapi sasa? Unasemaje? Ni bid'a wanafanya. Alimamu Tabarani anasema hayo. Fahadha alhadith yadullu ala anna aladhkara ba'da as-salati almaktuba sunnatun muakkadatun liannaha ma'khudhatun min kitabillah. Hadithi hii inayoonyesha kwamba adhkari baada ya swala ya faradhi ni sunna iliyokokotezwa, sunna ya lazima ambayo imechukulika kufaa kwake kutoka katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha, kwa sababu hiyo basi, faalamu, afahamu mtu, anna al-akhdha biha ahadun, kuchukua maelekezo ni uongofu mtu anautafuta, watarkaha dhalala, na kuyawacha maelekezo hayo ni upotevu. Kama arshadana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kama ambavyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ametuelekeza. Tuje tuondoke. Waalamu aidha anna rasulallahi kana yati bil adhkari kathiran min at-tahlili wal istighfari.